وأفضل الصلاة وأتم السلام على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. أسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا علما نافعا والعمل الصالح، وأن يفتح لنا فتوح العلماء والعارفين، ويجعل هذا اجتماعا اجتماعا مرحوما، ولا يجعل فينا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. اللهم آمين. Mlango wetu wa leo babu li'tikaf, mlango wa itikafu, kukaa itikafu katika msikiti. Na tukisema itikafu ni kutulizana katika msikiti kwa ajili ya kufanya ibada, ndio maana ya itikafu, kutulizana katika msikiti kwa ajili ya kufanya ibada. Ibada ziko nyingi kama vile kuswali, kusoma Qur'ani, kufanya adhkari mbalimbali. Hiyo huitwa itikafu. Hautoki nje, yani kama unatoka nje kuna dharura, labda umekwenda kula mara moja ukarudi, au labda kuna watakwenda kujisaidia, utatoka utarudi, lakini sio kutoka kwenda kupiga stori, itikafu inaharibika. Kwa hiyo tunaposema ibada ya itikafu si hii. Tukisema ibada ya nini ya itikafu ni kutulizana msikitini kwa ajili ya kutekeleza ibada mbalimbali, hiyo huitwa nini? Itikafu. Na kuna ibada nyingine inaitwa ribatu, inaitwa ribatu. Ribatu ni kutulizana swala mpaka swala. Ukimaliza ibada ya dhuhuri hautoki mpaka alasiri, umekaa msikitini unasoma Qur'ani, wafanya adhkari, inaitwa ribatu. Itikafu ni kwamba muda wote uko msikitini tokea asubuhi mpaka, au unasema siku 10 zote sitoki nje, nipo msikitini tunafanya ibada. Hii inaitwa itikafu. Allah anasema wa antum aakifuna fil masajid, mkaa itikafu hali ya kuwa mmekaa itikafu katika misikiti. Na kuna wanawachuoni ambao wanaona kwamba hakuna itikafu isipokuwa katika misikiti mitatu: msikiti wa Makka, msikiti wa Madina na Baitul Maqdis. Kwa hiyo misikiti mingine wanasema hakuna itikafu, bali kuna nini? Wanasema kuna ribatu, ama itikafu hakuna, kwa hadithi ya Mtume aliposema la itikafa illa fi thalathati masajid, hakuna itikafu ila katika misikiti mitatu. Lakini kauli ya jumhuri ni kwamba itikafu inajuzu kwa sababu Allah amesema wa antum aakifuna fil masajid, hali ya kuona mmekaa itikafu katika misikiti. Na wakasema fil masajidi, neno masajid ni uwingi, halafu pamoja na kwamba ni uwingi kuna alifu na lam. Ile alifu na lam wanasema lili istighraq, misikiti yote, ima uwe msikiti wa Madina au siwe msikiti wa Madina, sharti tu uwe ule msikiti kuwa watu wanaswali swala ya jamaa na Ijumaa. Usikae itikafu katika msikiti ambao watu hawaswali nini jamaa, hiyo itakuwa sio nini, sio itikafu. Kwa hiyo itikafu inatakiwa iwe katika msikiti unaoswaliwa jamaa. Naam. Hadithi tunaoanza nayo ni hadithi ya Aisha radhiallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam kana ya'takifu, ilikuwa anakaa itikafu fil ashri al-awakhiri, katika kumi la mwisho, Min Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani. Hatta tawaffahu Allahu, mpaka alipofishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta tawaffahu Allahu, mpaka alipofishwa na Allah, mpaka alipokufa. Thumma atakafa, kisha wakakaa itikafu, azwajuhu, wake zake, min ba'dihi, baada yake. Kwa hiyo Rasulullah mwenyewe alipokufa pia wake zake wakaendelea kufanya nini? Itikafu. Wa fi lafdhin kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yatakifu, hukaa itikafu, fi kulli Ramadhana, katika kila Ramadhani, katika kila Ramadhani Rasulullah anakaa itikafu. Fa idha salla alghadata, anaposwali swala ya asubuhi. Fa idha salla alghadata, anaposwali swala ya asubuhi, jaa makanahu, anakuja ile sehemu yake, alladhi, ambayo i'takafa fihi, alikaa itikafu ndani yake. Akimaliza kuswali alfajiri, anaangalia sehemu yangu niliyokuwa nimekaa itikafu, anakwenda kukaa, ameendelea na ibada yake. Kwa hiyo Mtume ametekeleza ibada tukufu ya kukaa itikafu, na si sharti kwamba ibada ya itikafu iwe katika mwezi wa Ramadhani, siku yoyote. Na wanawachuoni wanasema ibada hii isikupite, kwa sababu unaweza kuifanya muda wowote. Unaweza ukasema leo nimeingia msikitini na nuia itikafu lisaa zima. Kwa hiyo baada ya lisaa zima unaondoka zako, kabla halijaisha usitoke nje. Ukitoka nje itikafu yako itakuwa imeharibika. Wa an Aisha radhiyallahu anha annaha, hakika yeye, kanat, alikuwa, turajilu nabiyya, akimchana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kanat, alikuwa, turajilu nabiyya, akimchana nani? Mtume. Sio kumchana makavu, yani akichana nywele zake. Wa hiya haidhun, hali ya kuwa yuko na hedhi. Nani huyo? Bibi Aisha. Wa huwa mu'takifun, na yeye amekaa itikafu nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, fil masjidi, katika msikiti. Nilisema kwamba msikiti wa Mtume ilikuwa chumba chake, mlango wa nyumbani kwake ndio mlango wa msikitini. Kwa hiyo akikaa hapa ni msikitini, akiingiza kichwa hivi ni nyumbani kwake. Kwa hiyo Mtume alikuwa anakaa itikafu, anaingiza kichwa chake kwa mkewe akiwa na hedhi. Bibi Aisha anachana nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa mu'takifu, Mtume amekaa itikafu fil masjidi, msikitini. Wa hiya fi hujratiha, na yeye Bibi Aisha yupo katika chumba chake. Yunawiluha, anampatia yeye ra'sahu, kichwa chake. Yunawiluha, anampatia ra'sahu, kichwa chake. Kwa maana mtu akikaa itikafu kuna harakati ndogo ndogo anaweza akazifanya. Si kwa maana ukikaa itikafu msikitini hata ukipigiwa simu haupokei. Kwa nini eti nimekaa itikafu? Hapana, unaruhusiwa maadamu mazungumzo yawe ni ya dharura. Sio mtu amekupigia simu mnapiga story tu zile za kirafiki, itikafu itaharibika. Wa fi riwayatin, katika riwaya, wa kana la yadkhulu albayta, na ilikuwa Mtume haingii nyumbani kwake, licha ya kwamba amekaa msikitini, mlango wa msikitini ndio mlango wa nyumbani kwake, lakini pamoja na hivyo ilikuwa haingii wapi? Nyumbani kwake, illa lihajati linsani, labda kwa haja ya kibinadamu, labda kwa haja ya kibinadamu. Tukisema haja ya kibinadamu unaelewa nini? Ha? Kama kula, Labda kwenda chooni, sawa? Hajatul insani, zile haja za kibinadamu. Wa fi riwayatin, katika riwaya, an nafsiha, anajizungumzisha, anaizungumzia nafsi yake. Nani? Bibi Aisha. Riwaya hii Bibi Aisha anajizungumzia yeye akikaa itikafu, nini anafanya? Qalat, asema Bibi Aisha, in kuntu la adkhulu albaita, ikiwa mimi nitaingia nyumbani, lilhajati, basi ni kwa ajili ya haja. Ikiwa nitaingia nyumbani ni kwa ajili ya nini? Ya haja. Walmaridhu fihi, na mgonjwa ndani yake, ikiwa kuna mgonjwa pahala, fama asalu anhu, sitoulizia hali yake. Bibi Aisha akiwa amekaa itikafu, ikiwa kuna mgonjwa hatoulizia hali yake, anaendelea vipi mgonjwa, hatoulizia, illa isipokuwa wa ana maratu, na mimi ni mwenye kupita. Ataulizia hali ya mgonjwa akiwa ni mwenye kupita, labda ametoka msikitini, kuna kitu anakwenda kuchukua nyumbani kwake mfano. Kwa hiyo labda akipita sehemu kwa jirani yake, anajua labda jirani yangu anaumwa. Kwa hiyo hatoingia pale akae aanze kumjulia hali mgonjwa, yeye atapita, jamani, mgonjwa anaendeleaje? Anapita, anakwenda kuchukua kitu chake anakokwenda, kisha anarudi mapema msikitini kwa ajili ya kuendelea na itikafu. Walmaridhu fihi, na mgonjwa ndani yake. Fama asalu anhu, simuulizii mgonjwa, illa wa ana maratu, isipokuwa na mimi ni mwenye kupita. Atarjilu, sikasema tasrihu shari ni kuchana nywele, ndio maana ya nini atarjil. Tulisoma kule kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbu atayammuna fi tanaulihi wa tarajjulihi wa fi wa tarajjuli. Tarajjuli maana yake nini? Kuchana nywele zake. Kwa hiyo ibada ya itikafu jamani ni ibada muhimu. Kila ukiingia msikitini ya nini? Itikafu, ili uondoke na zile fadhila za kukaa nini? Itikafu. Wa an Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala qultu, nilisema ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, inni kuntu, hakika mimi nilikuwa, nadhartu, nimeweka nadhiri, fil jahiliya, katika zama za jahiliya. Inni, hakika mimi, kuntu, nilikuwa, nadhartu, nimeweka nadhiri, fil jahiliya, katika jahiliya. Tukisema jahiliya maana yake nini? Zama za ujinga? Hapana. Kabla ya kuingia kwa nini? Kwa Uislamu? Hapana.
Bila haja ya simu.
Neno aljahilia, neno aljahilia mara nyingi katika vitabu vya fiqhi ndio hutumika neno aljahilia, au baadhi ya vitabu vya sira au vitabu vya adabu. Lakini vitabu vya adabu vya lugha vinaeleza kwamba jahilia hasa sio jahilia kwa maana kinyume cha elimu. Wanakusudia jahilia kile kipindi ambacho watu walikuwa wagumu, Watu wana roho ngumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam bado hajadhihiri, ilikuwa mtu anamzika mtoto wake wa kike akiwa hai, lakini si kwa maana jahilia ilikuwa hakuna elimu kabisa. Wanasema hapana, jahilia ilmu ilikuwepo na Uislamu ulikuwepo, na wapo watu ambao walikuwa wanafanya dawa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini dalili ya kwamba tauhidi ilikuwepo ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa idh qala Ibrahimu liabihi wa idh qala Ibrahimu liqaumihi innani bara'un mimma ta'budun, mimi nipo mbali na vile mnavyoviabudu. Illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin, aliyeniumba ataniongoza. Waja'alaha kalimatan baqiyatan, na lile kalimatu tauhid Allah atalifanya kuwa ni neno litakalobakia, fi aqibihi, katika kizazi cha Ibrahim. Kwa hiyo kalimatu tauhidi ilikuwepo baada ya Ibrahim na kabla ya ujio wa nani? Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia zama hizi za jahilia katika Qur'ani hazikuitwa jahilia. Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusul, enyi wa kitabu, enyi ahlul kitab, hakika amewajia mtume wetu, yubayyinu lakum, akiwabainishia, ala fatra, juu ya kipindi. Fatra ni muda ambao ilikuwa hakuna mtume, ndio muda huu unaitwa nini? Fatra. Haukuitwa muda huu nini? Jahilia kwenye Qur'an. Muda huu umeitwa ni fatra. Kwa hiyo kuna wanaochuoni akasema maana yake tauhidi ilikuwepo, isipokuwa tu mtume ndio ilikuwa hakuna. Sawa. Kwa hiyo wanapozungumzia jahilia hawakusudii kwamba ilikuwa hakuna nini elimu, bali wanakusudia kwamba kulikuwa na tabia ambazo zilikuwemo. Sawa. Kipindi hicho ilikuwa Rasulullah hayupo, ndio jahilia inayokusudiwa, lakini sio ile jahilia kwa maana hakuna nini, hakuna elimu. Elimu ilikuwepo na tauhidi ilikuwepo. Na hata Rasulullah kabla hajapewa utume si alikuwa akiswali, si ndivyo? Kabla mtume hajapewa utume si alioa? Alioa vipi? Kwa hiyo Uislamu ulikuwepo kabla Nabiullahi Nuhu kapewa nini? Uislamu, si ndivyo? Umirtu an nakuna minal muslimina. Nuhu asema mimi nimeamrishwa niwe katika Uislamu. Hata Yakubu wakati anakufa aliwaambia nini watoto wake? Waswa bi Ibrahimu banihi wa Yakubu inna Allaha astafa lakum fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kwa hiyo Uislamu ulikuwepo kabla ya mtume. Kwa hiyo mtume alipokuja yeye kapewa tu baadhi ya sheria na kuna baadhi ya sheria zikafutwa. Sawa? Naam. Kwa hiyo Umar yasema nilikuwa nimeweka nadhiri katika jahilia, an atakifa lailatan, nikae nini itikafu usiku. Wa fi riwaya, katika riwaya yauman, nikae itikafu mchana, fil masjidi alharami, katika msikiti mtukufu pale Makka. Qala, mtume akamwambia fa aufi binadhirika, tekeleza nini nadhiri yako. Walam yadhkur, hawakutaja baadhi ruwati, baadhi ya wapokezi, yauman wala laila, baadhi ya wapokezi hawakutaja siku wala usiku. Yani baadhi ya wapokezi wamepokea hii riwaya, inni kuntu nadhartu fil jahiliya an a'takifa fil masjidil haram, bila ya kutaja neno laila wala yauma, baadhi ya wapokezi. Kwa hiyo hii ni dalili ya kwamba ikiwa nadhiri ni nadhiri ya kisheria, hata kama mtu alikuwa ni kafiri akiweka nadhiri ambayo haina makosa kisha akasilimu, anaruhusiwa kutimiza nini? Nadhiri yake. Wa an Safiyata binti Huyay radhiyallahu anhu qalat, asema kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mu'takifan, amekaa itikafu, fil masjidi, katika msikiti. Fa ataituhu, nikamwendea, azuruhu, nikimtembelea, fahaddathtuhu, nikazungumza naye. Fa ataituhu, nikamwendea, azuruhu, nikimtembelea, fahaddathtuhu, nikazungumza naye. Thumma qumtu, kisha nikasimama, lianqaliba, ili niondoke. Safia ni katika wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alikwenda msikitini alipojua kwamba Mtume yupo msikitini amekaa itikafu, akaenda msikitini kwenda kuzungumza na mumewe. Kisha asema nikasimama niondoke zangu, ilikuwa usiku, nikasimama niondoke zangu. Faqama mai, Mtume akasimama pamoja na mimi, liyaklibani, ili anisindikize, amsindikize mkewe. Wewe hapo ulipo unaogopa kutembea na mkeo. Mtume akasimama, faqama mai, akasimama pamoja nami, liyaklibani, ili anisindikize. Wa kana maskanuha, na ilikuwa maskani yake huyu mama, yani makazi yake, fi baiti Usama, ilikuwa anaishi katika nyumba ya Usama tu bin Zaid. Famarra rajulani, wakapita watu wawili. Hapa aliposema umama alikuwa anaishi katika nyumba ya Usama, si kwa maana kipindi hicho hiyo nyumba ilikuwa ni ya Usama, hapana, bali baadaye hii nyumba alikuja, ambayo alikuwa anaishi huyu Safia, alikuja kuichukua nani? Usama tu bin Zaid. Usama alikuwa ni katika watu wanaolelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ilikuwa huyu mama makazi yake ni katika nyumba ya Usama bin Zaid. Famarra rajulani, wakapita watu wawili, minal ansari, katika watu wa Madina. Falamma raa ya Rasulallahi, walipomuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, asraa, wakafanya haraka, fil mashi, katika kutembea. Falamma raa ya Rasulallah, walipomuona nani? Mtume. Asraa, wakafanya haraka, fil mashi, katika kutembea. Fakala, Mtume akasema, ala rislikuma, taratibu. Ala rislikuma, taratibu. Mtu mmoja ukitaka kumwambia taratibu, anamwambia ala rislika, ala rislika, au mahlan, taratibu. Ala rislikum, ala rislika, ala rislikuma, taratibu, sikimbie. Innaha Safiyatu bintu Huyay, huyu niliye naye ni Safia, ni mke wangu. Nani? Ni mke wangu. Fakala, wale maswahaba akasema subhanallah ya Rasulullah. Fakala, Mtume akasema, inna shaitana, hakika shetani, yajri, anatembea, min ibni adama, kwa mwanadamu. Shetani anapita kwa mwanadamu, anatembea kwa mwanadamu, majra dami, mapito ya damu, sehemu ambazo damu hupita, shetani naye anapita. Wa inni khiftu, na hakika mimi nimeogopea. Wa inni khiftu, mimi nimeogopea, an yakdhifa, asije akatupa, fi qulubikuma, katika nyoyo zenu, sharran, shari, au qala, au alisema shay'an, kitu. Nimeogopea asije akatia katika nyoyo zenu shari au kitu. Yani usiku Mtume yupo na mkewe, kuna kiza. Kwa hiyo watu wawili katika watu wa Madina wakamuona Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuko na mkewe Safia. Sawa?
Wale maswahaba wakaongeza spidi, tunakwambia tulieni, huyu ni mke wangu Safia. Mtume aliogopa kwamba inawezekana jamaa wakanihisi vibaya kwamba labda nina Mtume ana kijinani kijibinti sasa hivi usiku wote huu, lakini Mtume alijua hilo, kwambia subiri jamani, huyu ni mke wangu. Kwa hiyo muondoke mkiwa mnajua kwamba tulimuona Mtume kweli ana mwanamke, lakini ni nani? Mkewe. Hii inaitwa saddu adharai au saddu dharia. Yani leo wewe ukiwa unatembea na mwanamke, sawa, mfano labda tumchukulie Sheikh Boko, namkuta Sheikh Boko saa 8 usiku amesimama na mwanamke hapo kwenye daraja hapo. Kibinadamu sasa, Boko atafuta nini usiku? Lazima utajiuliza. Lakini yeye anatakiwa kujitetea. Akiwaona mnakuja, waambie jamani, yeye huyu nilisimama naye na dada yangu, sawa, ili kuondosha nini fitna, shubha, tusije tukaondoka tukasema tumemwona Boko amesimama na nani, na mwanamke, sawa. Kuna mmoja alikamatwa amesimama na mwanamke, alipoona tu kuna watu wanakuja, akakimbilia kwenye geti la mtu, akawa anajifanya anagonga mlango. Yule jamaa akamwangalia, akamwambia wewe gonga tu mlango, alafu wenyewe wakitoka sijui utawaambia nini. Wewe endelea kugonga tu mlango. Yaani alikuwa na mwanamke hivyo anazungumza naye. Sasa akamwona mtu mmoja akaamua kupotezea. Kwa hiyo akakimbilia kwenye nyumba ya jirani pale, kuna geti ajifanya kugonga. Kwa yule jamaa naye alipokuwa akajitoa ufahamu kwamba wewe endelea kugonga tu, au wenyewe wakitoka si utawaambia nini. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa ameeleza kwamba namna gani mtu ajiepushe na maeneo ya nini, ya shubha. Kwa sababu Abubakar anasema man arradha nafsahu mawaqi'a tuham fala yalumanna man asaa dhanna bihi, yule atakayejitia katika maeneo ya tuhuma basi asije kumlaumu yule atakayemdhania vibaya. Kwa hiyo tujiepushe na maeneo ya nini, ya shubha. Sawa? Naam. Wa fi riwayatin annaha jaat, alikuja huyu mama tazuruhu, akimzuru Mtume, fi itikafihi, katika itikafu yake, fi masjidi, katika msikiti, fil ashri al-awakhir, katika kumi la mwisho min Ramadhan. Fatahaddathat indahu, akazungumza na Mtume saatan. Saata maana yake nini? Lisali moja, muda. Sio kasema saa maana yake lisali zima. Zama za Mtume ilikuwa hakuna saa. Yasalunaka ani saati, wanakuuliza kuhusu saa. Hapana, ani saati kuhusu nini? Qiyama. Ni katika lugha ya Kiarabu, yani kuna kitu nimesahau. Allah subhanahu wa ta'ala sema wa yawma taqumu saatu yuqsimu almujrimuna ma labithu ghaira saatu. Wa yawma taqumu saatu yuqsimu almujrimuna ma labithu ghaira saatu. Saa ya kwanza tafsiri yake sio sawasawa na saa ya pili. Wa yawma taqumu saa, siku ambayo kitasimama kiyama. Yuqsimu almujrimuna, wataapa watu waovu, ma labithu ghaira saa, kwamba hawajaishi katika dunia isipokuwa muda kidogo. Neno hilo moja na maeneo eneo moja, lakini maana tofauti. Kwa hiyo lazima ulifasiri neno kutokana na uhalisia wake.
Kwa hiyo huyu mama akazungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam saa muda kidogo, thumma qamat, kisha akasimama, tanqalibu, akiondoka. Faqama an-nabiyu, akasimama Mtume, maaha, pamoja naye, yaklibuha, akimsindikiza. Hatta idha balagha, Mtume alipofika baba almasjid, katika mlango wa msikiti, inda babi Ummi Salama, karibu na mlango wa nani? Wa Ummu Salama. Thumma dhakarahu, kisha msimulizi wa hadithi akataja kisa, bimaanahu, kwa maana yake. Almuhimu ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anakaa itikafu, na hakuna tatizo unapokaa itikafu mkeo akakutembelea kisha ukamsindikiza ukarudi katika itikafu yako, inajuzu. Kitabu al-Hajj, kitabu cha hija. Tumeanza na swala, ikaja zaka, ikaja funga, tunamalizia na kitabu al-Hajj.